Karibu katika kipindi cha Yesu yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu. Habari za Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake kubwa ambayo ameiachilia kwetu na baraka kubwa ambayo anaendelea kuifunika. Tunakushukuru kwa kujitoa sana kwa ajili ya kongamano la wajane Arusha. Mungu ametuneemesha na tuliweza kuwa na wajane 230 ambao walihudhuria. Ni baraka kubwa sana na neema kubwa sana. Mungu alitupa baraka ya kuzindua kile kitabu na kukiweka wakfu kwa ajili ya kutumika na wajane maeneo mbalimbali. Kadri Mungu anavyotufungulia milango, tutaendelea kusogea na maeneo mengine ya karibu. Neema ya Mungu ilikuwa kubwa mno. Wajane 230 walipata sadaka kutoka kwa Bwana, sadaka ya mchele kilo 5 kila mmoja, na ni watu wengi wameshiriki kuifanya kazi hii. Sio timu ya kwetu, sio kanisa peke yake, lakini watu wengi kutoka kona mbalimbali kwa namna ya ajabu. Wengine tulizungumza nao na wengine hatukuzungumza nao, lakini tumeona wakifanya kadri Mungu alivyosema nao ndani. Tulifanikiwa kupata kiasi cha tani 1.5 ya mchele na tukaigawa kwao. Na bado tuna maeneo mengi na tuna watu wengi. Tumeendelea kupokea simu nyingi kwa wengine walioko nyumbani wasioweza kufika kanisani, na Mungu anasimama pamoja nasi kututia nguvu kwa vile ambavyo anafungua huo mlango, tutaweza kulihudumia hilo kundi kwa uweza wake na nguvu ya kwake. Uendelee kutuombea kwa sababu sio kazi ndogo, sio kazi nyepesi. Kitabu chetu kina kichwa kinachosema Mjane, Neno na Muujiza, na ni kitabu maalum kwa wajane na kinatolewa bure kwao. Unaweza kutuunganisha na makundi ya wajane, pengine ni usharikani kwako, kwenye parish yako au kwenye ushirika wako. Hapo unapoabudu unaweza kutuunganisha na makundi ya wajane waliopo hapo, tukaona namna gani tunaweza kuwafikishia nakala hizi. Tunatamani zibariki maisha ya watu wengi. Lakini pia shiriki nasi katika utume huu kwa kutuombea, ili kwamba Mungu atoe kwa ajili ya watu wake na aweze kuwajenga na kuwaimarisha. Tunapoendelea na somo hili, tutasoma kutoka katika Injili ya Yohana sura ile ya 5. Tutaanza kusoma kuanzia aya ya 12 hadi ya 14. Tutaanza kusoma kuanzia aya ya 12 hadi ya 15, sio ya 14. Na kabla sija kusomea, tuombe. Mungu, ninalitukuza na kulibariki jina lako. Asante kwa mambo ambayo umeyatenda tarehe 14 kwa wamama wajane wa Arusha. Neema yako ni kubwa. Tunaamini Bwana utafungua milango na kwenye maeneo mengine, ili neema ya Mungu iendelee kusimama. Ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu anayetenga muda kusikiliza masomo haya. Neno hili likawe hai moyoni mwake, likamuuishe tena nafsi yake na kumpa nguvu, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia ya kwamba ninakusomea kutoka katika Injili ya Yohana sura ile ya 5 aya ya 12 mpaka aya ya 15, nami ninasoma. Basi wakamuuliza yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Tuna tukio tunalifahamu, tuna mtu aliyekuwa amelala kwenye godoro lake kwa muda mrefu.
hawezi kuamka, na wenzake walikuwa wakikimbilia birikani na wanaponywa kwa maji yanapotibuka, lakini yeye hakuweza kukimbia kwenda birikani. Yesu alipopita katika lile eneo alimponya. Biblia inatuambia yule aliyoponywa hakujua ni nani aliyemponya, kwa sababu baada ya Yesu kufanya tukio hilo na yeye anafurahia muujiza aliyopewa, Yesu alijitenga akakaa pembeni. Kwa hiyo watu walipomuuliza, yule aliyekwambia jitwike uende ni nani? Akakosa cha kujibu. Yaani hakuelewa ajibu nini, kwa sababu mazingira alikuwa akifurahia uponyaji wake na hakuwa na mkazo kuangalia ni nani aliyenifanyia hili jambo. Siku nyingine ya ibada, Yesu anamkuta yule mtu ndani ya hekalu. Moja kwa moja Yesu anamwambia sasa, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kwa hiyo ni kama kukawa kujitambulisha, kumbe ni wewe ndio uliyeniponya, kumbe ni Yesu ndio aliyeniponya. Baada ya kupata hiyo habari, huyu ndugu hakuweza kukaa nayo moyoni. Alianza kuishare na wengine, alianza kuwaambia wengine. Na hiki kitu ndicho ninachotaka ukipate leo. Kuna mambo Yesu anakutendea, mtamke kwamba ni Yesu amefanya. Kuna vitu Yesu anakuvusha. Watu wengi tunakuwa na aibu kusema kwamba Bwana amenitendea, Yesu amenisaidia. Tunabaki kwenye umimi sisi, lakini kimsingi sisi wenyewe hatuwezi kukamilisha jambo lolote lile isipokuwa Yesu kasimama pamoja nasi. Hakuna kitu tunachoweza kukamilisha tukiwa hivi wenyewe. Hata kama unaona vitu vinatokea, ninazungumza ya kwamba hakuna kitu unaweza kukamilisha isipokuwa Yesu kakusaidia. Ni huruma yake, ni rehema yake, ni wema wake, ni fadhili zake, ndiyo maana tunatenda na kuenenda. Kwa hiyo lazima tumtambulishe kwa ulimwengu, tumtambulishe kwa watu. Biblia inatuambia katika aya ya 15, yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa hiyo akaanza kupeleka ile habari, akaanza kubroadcast the news, anaisema, anaitangaza, anawahubiria wengine habari ya kwamba ni Yesu aliyenifanya kuwa mzima. Kuna vitu vingi vimetokea kwenye maisha yako tangu zamani, sio leo, na ni Mungu ndiye anayesimama na wewe, ni Mungu ndiye anayekutetea, lakini umefunga kinywa, hutaki kumnena kwa ndugu zako, hutaki kumnena kwa rafiki zako unaokaa nao, hutaki kumnena na kumtamka kwenye jamaa inayokuzunguka. Una nafasi ya kusema kupitia vyombo mbalimbali, una nafasi ya kuandika kupitia simu yako, una nafasi ya kuweka status kumtambulisha kwa watu, una nafasi ya kuposti jina lake kwenye Facebook, una nafasi ya kufanya kwenye Instagram, kila mahali una nafasi ya kutamka jina lake, una nafasi ya kusema fadhili zake. Umepewa uwanja mpana sana, mkubwa mno, lakini bado unasema sana mambo ya ulimwengu na mambo ya kwako mwenyewe, ukamwacha Kristo. Huyu ndugu amepona, angaliweza kwenda kujivuna kwa kila namna, maana ni mzima sasa, lakini anatoka na habari moja na anaisema kwa Wayahudi, anawaambia kwamba Yesu ndiye aliyenifanya kuwa mzima. Akawapasha habari wote. Kumbuka wakati ule hakukuwa na vyombo vya habari kama tunavyofanya sasa. Hakukuwa na WhatsApp broadcast kama tunavyofanya sasa. Kwa hiyo alikwenda kwa kinywa chake akizishuhudia, akizishuhudia, akizishuhudia. Nami ninaomba ndani yako kuzaliwe kiu ya kuzishuhudia habari za Yesu. Yoyote anayekaa karibu na wewe umwambie mambo ya Yesu Kristo. Yawezekana utakaa na mama mwenzako siku ya leo mahali, mwambie habari za Yesu. Yawezekana utakaa na baba mwenzako mahali, mwambie habari za Yesu. Yawezekana utakaa na kijana mwenzako mahali, mwambie habari za Yesu. Sema naye, mwambie Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaweza, Yesu anatenda.
Shuhudia habari zake, zinene habari zake popote unapokuwa. Huyu mtu ni mtu mkuu sana kuliko tunavyoweza kueleza, ni mtu mkuu sana kuliko ninavyoweza kufundisha katika somo hili. Yeye ni mkuu mno, ukuu wake hauelezeki kwa namna yoyote ile. Mshuhudie popote unapokuwa na uwe na ujasiri ndani yako wa kuzinena siri zake. Mungu akujalie kuwa na siku njema. Mungu akujalie kuwa na maombi mazuri kwa siku ya leo katika mwongozo tuliokutumia siku ya jana, na baraka yake isimame pamoja na wewe. Barikiwe sana.